Tafiti zinaonyesha kwamba kati ya watu 10 ni watu 8 tu ndio ambao wanasoma kichwa cha habari cha post yako, lakini vile kati ya watu hao 10 ni watu wawili tu ndio ambao watasoma kichwa chako cha habari na vile vile watasoma post yako mpaka mwisho. Kwa hiyo unaweza ukaona kama tumejadili katika episode iliyopita umuhimu wa kuwa na kichwa cha habari kinachobamba. Sasa leo naenda kujadiliana na wewe juu ya sifa saba za kichwa cha habari bora. Na maanake ni kwamba unapoenda kuandika kichwa cha habari si lazima uzichukue sifa zote hizi saba kwenye kichwa cha habari kimoja. Hapana, hata ukichukua sifa moja kati ya hizi ukazi implement au ukaziweka kwenye kichwa chako cha habari, basi utakuwa na kichwa cha habari bora sana. Au unaweza ukaziblend au ukaziunganisha kati ya sifa labda mbili ama tatu kati ya hizi zote saba ambazo tunaenda kuzijadili leo. Kwa hiyo tuende moja kwa moja tukaangalie sifa saba ambazo ukizitumia katika uandishi wa kichwa cha habari, basi kichwa chako cha habari kitakuwa bora na kitakonga nyoyo za wasomaji wako, na hatimaye basi wasomaji wako wataweza kusoma taarifa yako au post yako au content yako ambayo unaandika mwanzo.